Kuanzia leo niombe wananchi wa wilaya ya Mbarali, anzeni kutumia jengo la upasuaji. Kwa sasa hivi sihitaji tena upasuaji kwenda kufanyia maeneo mengine. Kwa hiyo upasuaji unaanza rasmi kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Mbarali, kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari ameshaleta vifaa vya zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo natamani kwamba kuona kwamba sasa kina mama sasa badala ya kusafiri kwenda Mbeya mjini au kwenda wilaya nyingine, sasa wawe wanafanyiwa upasuaji kwenye jengo hili, na vifaa vyote vipo, Mheshimiwa Rais kavileta na DMO yuko tayari, na nikupongeze sana DMO, uko committed, kazi nzuri. Sasa niwaombe wataalamu mjitahidi sana sana kutoa huduma kwa weledi wa hali ya juu ili kuweza kuleta tija, kila anachokitamani Mheshimiwa Rais basi kiweze kutokea. Tumeelewana jamani, eh? Sasa akina mama na akina baba, kazi kwenu. Jengo la upasuaji liko tayari, jengo la upasuaji liko tayari. Akina baba oye, akina mama safi, tusichelewe, muda ndio huu. Kwa hiyo tayari mambo yameiva. Kwa hiyo jengo la upasuaji lipo, chumba cha kujifungulia kina mama na akina mama kiko tayari. Sasa ni kazi kwetu.
Tunatoa ahadi kesho yataanza kutumika. Sisi tutahama asubuhi kwa kuwa vifaa tunavyo. Kesho huduma zitaanza hapa za uzazi pamoja na watoto. Yale majengo mengine mawili yalishakamilika kwa huduma zinaendelea kutolewa, jengo la wodi ya wanaume pamoja na wodi ya wanawake.
Ni wakati mwafaka kwa sisi kupokea hili jengo kwa shukrani kubwa, tena kwa kupiga magoti. Wauguzi pale tumekuwa tukifanya kazi ngumu kwa sababu jengo lile ni dogo, na kwa mwezi tunazalisha kina mama karibu 400. Tukiangalia vitanda tulivyonavyo vilikuwa ni vichache, vinne tu pale labor ward, lakini bado kwa kupumzikia ilikuwa ni eneo dogo. Lakini kwa sasa jengo hili tunaamini kina mama watapata huduma nzuri. Kule kuzalia chini kutapungua naamini.
Tuna matumaini makubwa kwamba wananchi wetu sasa watakuja kwa wingi zaidi, kwa sababu ukizingatia kwamba maeneo mengi wilaya Mbarali huduma za kina mama zilikuwa zikitolewa kwa gharama kubwa, kwa sababu huduma nyingi zilikuwa za watu binafsi. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru na tunakuahidi kama baraza la madiwani kwamba tutajitahidi sana kutekeleza maelekezo yote na changamoto zote ambazo zitakuwa zikijitokeza hapa hospitali ili kuhakikisha kwamba huduma wananchi wetu wanazipata vizuri kabisa.